Washukiwa watatu wenye asili ya Kisomali walitiwa mbaroni mjini Garissa baada ya maafisa polisi kutambua stakabadhi walizonazo sio halali. Watatu hao walishikwa walipokuwa ndani ya basi moja lililotoka Nairobi na kuelekea Garissa. Hamza Yussuf na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Garissa.
Hassan Sulub Kamil Ali na Mohamed Hassan hii leo walifikishwa katika mahakama ya Garissa kukabiliwa na kosa la kuwepo humu nchini kinyume na sheria. Kulingana na ripoti kutoka kwa ofisi ya kupambana na magaidi hapa Garissa, Sulub Hassan alifurushwa kutoka taifa la Tanzania tarehe 20 mwezi Juni mwaka huu na kuingia Kenya kupitia mjini Namanga ambao ni mpaka wa Kenya na Tanzania. Naye Kamil Ali akiingia kutoka Liboi mpakani mwa Kenya na Somalia, huko Mohamud Hassan akitumia mpakani mwa Kenya na Uganda wa Busia kuingia humu nchini. Watatu hao walitiwa mbaroni na maafisa wa usalama walipokuwa wakifanya msako wa magari ya kuingia na kutoka mjini Garissa walipokuwa wameabiri basi moja. Kulingana na naibu afisa wa upelelezi alisema kuwa huenda watatu hao walikuwa na lengo la kufanya maovu.
It's likely we are suspecting there could be somebody coordinating the activities. That is why they are converging in Nairobi before coming down to this place.
KTN ilifaulu kupata stakabadhi zilizotumiwa na watatu hao. Cha kushangaza ni kwamba barua hizi zimetolewa kutoka kwa ofisi ya Wizara ya Uhamiaji mjini Nairobi. Watatu hao walihukumiwa shilingi 200,000 kila mmoja au kutumikia kifungo cha mwaka moja gerezani. Haya yanajiri siku mbili kabla ya washukiwa wawili waliohusika na kifo cha sajenti wa polisi wa utawala mjini Wajir Mohamed Mahmud kufikishwa mahakamani. Hamza Yussuf, KTN leo katika mahakama kuu ya Garissa.